Katika kipindi cha mwaka 2018-19, shughuli za utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia zimeendelea kutekelezwa na Shirika la Maendeleo la Petroli TPDC kwa kushirikiana na kampuni za kimataifa za mafuta IOCs. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa gesi asilia nchini katika vitalu vya Mnazi Bay na Songosongo umeongezeka hadi kufikia futi za ujazo milioni 190 kwa siku sawa kwa mwaka, na hivyo kuongezeka kutoka futi za ujazo 175 kwa siku kwa mwaka 2017-18. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 8.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeko hili la uzalishaji wa gesi asilia limetokana na ongezeko la mahitaji katika matumizi ya viwandani, majumbani na kuzalisha umeme. Gesi asilia inachangia takriban asilimia 60 ya umeme unaozalishwa hapa nchini. Mahitaji ya gesi asilia katika kuzalisha umeme umeendelea kuongezeka ambapo yamefikia futi za ujazo bilioni 50.53 kwa mwaka 2018 na kutoka futi za ujazo bilioni 42.79 kwa mwaka 2017. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 18. Utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika vitalu vya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia kupitia TPDC unaendelea kwa kutoa kipaumbele katika vitalu vya AS Wembere, 41B, Mnazi Bay pamoja na Songosongo Magharibi. Aidha, serikali inaendelea kukamilisha maandalizi ya mkakati pamoja na mikataba kifani kwa ajili ya uboreshaji wa shughuli za utafiti. Vitalu hivyo ni pamoja na kitalu cha AS Wembere, uchorongaji wa kisima cha kitalu cha Mnazi Bay Kaskazini, uchukuaji wa data za mitetemo katika vitalu vya 41B na Mnazi Bay Kaskazini na kitalu cha Songosongo Magharibi. Miradi ya kusafirisha na kusambaza gesi asilia nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea na ujenzi wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza gesi asilia pamoja na kusambaza gesi asilia kwa lengo la kuhakikisha kuwa gesi hiyo inatumika kwa matumizi mbalimbali yakiwemo viwandani, majumbani na katika magari na hata katika kuzalisha umeme. Miradi hiyo ni pamoja na: moja, mradi wa kusambaza gesi asilia viwandani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 18 TPDC imekamilisha ujenzi wa miundombinu ya kusambaza gesi asilia katika kiwanda cha Dangote awamu ya pili. Viwanda vingine ni Lodhia, Coca-Cola, kiwanda cha vifungashio kinachomilikiwa na Goodwill Ceramic Tanzania na kazi ya kuunganisha kiwanda cha Nafu ambayo imefikia asilimia 80. Aidha, TPDC imekamilisha majadiliano na mauziano ya gesi asilia kwa kiwanda cha Shield Silicates. Mheshimiwa Mwenyekiti, TPDC inatarajia kujenga trunk line kutoka Mwenge hadi Tegeta kwa kuunganisha wateja mbalimbali wakiwemo Eastern Construction pamoja na wadau wengine. Jumla ya shilingi bilioni 11.22 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mradi wa kusambaza gesi asilia majumbani pamoja na kwenye magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TPDC inaendelea kusambaza gesi asilia kwa wateja wa majumbani walio karibu na miundombinu iliyo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mradi wa kuunganisha wateja wa majumbani ni endelevu kupitia Gasco na kampuni tanzu ya TPDC. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka 2018 na 19. Katika mwaka 2019 na 20, serikali kupitia TPDC imepanga kuunganisha wateja wa awali zaidi ya nyumba 1000 katika jiji la Dar es Salaam na nyumba zaidi 300 mkoani Mtwara. Maeneo yaliyopelekewa gesi kwa sasa ni pamoja na kuanzia Ubungo Maziwa, Shekilango, Mwenge, Survey, Mlalakuwa, Changanyikeni, Makongo Juu, Mikocheni na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika maeneo mengine shughuli zilizopangwa kufanyika ni pamoja na kumpata mshauri mwelekezi kwa ajili ya kufanya tathmini ya athari za mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine yaliyopelekwa gesi ni pamoja na Kilwa Road, Mandela pamoja na maeneo mengine ya Kurasini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya gesi asilia majumbani, TPDC itaongeza kasi ya kusambaza gesi asilia katika maeneo mbalimbali nchini ili Watanzania wote waanze kutumia rasilimali ya gesi majumbani. Mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia LNG. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TPDC imeendelea na maandalizi ya ujenzi wa mitambo ya mikakati ya kusindika gesi asilia iliyoko kina kirefu katika bahari ya kitalu namba 1, namba 2 na namba 4. Mitambo hiyo kwa ujumla itakuwa na uwezo wa kusindika tani milioni 10 za gesi asilia kwa mwaka. Pamoja na gesi itakayosindikwa kusafirishwa nje, kipaumbele ni kupatikana kwa gesi ya kutosha kwa ajili ya matumizi ya hapa ndani. Ili kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa maslahi mapana ya taifa, GNT inaendelea na majadiliano na wawekezaji ambayo yameanza mwezi Aprili mwaka 2019 na yanatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 7 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zitakazotekelezwa mwaka 2018 na 19 ni kukamilisha tathmini ya athari za mazingira pamoja na kukamilisha mpango wa wananchi watakaopisha ardhi kwa ajili ya kufidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya fedha shilingi bilioni 6.7 zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu.
Gharama za mradi ni dola za Marekani bilioni 30, sawa na takriban shilingi trilioni 69.49 kwa fedha za Kitanzania. Mradi unatarajiwa kuanza mwaka 2022 na kukamilika mwaka 2028. Mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Kabale nchini Uganda hadi mkoani Tanga, Tanzania. Gharama za mradi zinakadiriwa kuwa dola za Marekani bilioni 3.5 ambazo ni takriban shilingi trilioni 8.1 za Tanzania. Katika mwaka 2018-19 kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kuendelea na majadiliano ya mkataba, yani HGA, kuendelea na maandalizi ya majadiliano ya mkataba wa mawasiliano pamoja na sharing agreement ambayo inategemea kukamilika mwezi Juni mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yanayofanywa kazi kwa sasa ni pamoja na fidia pamoja na kipaumbele cha kupata eneo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajiwa kuleta manufaa makubwa nchini ikiwemo kuongeza mapato ya serikali kutokana na gawio la uwekezaji katika mradi wa TPDC na kodi mbalimbali, kuongeza ajira kwa Watanzania, lakini pia kutoa fursa kwa Watanzania kutoa huduma katika miradi itakayoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mikoa minane itakayotekelezwa, mikoa ambayo inahusika na utekelezaji wa bomba hii ni pamoja na mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Manyara, Singida, Dodoma na Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2019 na 20 kazi zilizopangwa kutekelezwa ni kukamilisha majadiliano na mkataba, yani SAE, pamoja na nchi ya wadhamini wa nchi watakaofadhili mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ambazo zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza mwaka huu kwa mwaka 2019 na 20, serikali imetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu na mradi utaanza kutekelezwa kwa awamu kama ambavyo nimeeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, udhibiti wa shughuli za mkondo wa juu, mafuta na gesi asilia. Katika mwaka 2019, 18 na 19, serikali kupitia PURA imeendelea na udhibiti wa shughuli za utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia hapa nchini. Jumla ya vitalu 11 kupitia mikataba ya uzalishaji na ugawanyaji mapato imefanywa mapitio na hii zoezi la kufanya mapitio inaendelea. Mikataba hiyo ilisainiwa katika miaka 2001 hadi 2012 kabla ya sheria ya petroli ya mwaka 2015. Aidha, sheria ya Natural Wealth and Resource pamoja na Natural Wealth and Reorganization and Conscionable Terms za mwaka 2017 zinahitaji mikataba hiyo ifanywe mapitio upya, zoezi ambalo linaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kudurusu mikataba hiyo inaendelea kupitia ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hali ya upatikanaji wa mafuta nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upatikanaji wa mafuta nchini imeendelea kuimarika. Serikali kupitia wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja inaendelea kuagiza na kupokea mafuta ya kutosha wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mwezi Januari hadi Desemba mwaka 2018, jumla ya lita bilioni 5.70 za mafuta ziliingizwa kupitia bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, sawa na ongezeko la asilimia 6.3 ikilinganishwa na lita za mafuta bilioni 5.36 zilizouzwa kwa mwaka 2017. Kati ya kiasi hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, lita bilioni 3.27 sawa na asilimia 5.7 ya mafuta yote yaliyoingizwa nchini yalikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 2.5 ikilinganishwa na lita bilioni 3.19 zilizoingizwa katika mwaka 2017. Kwa upande mwingine, lita bilioni 2.43 sawa na asilimia 42.6 ya mafuta yote yaliyoingizwa yalikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya nchi jirani, yani on transit, ambalo ni sawa na ongezeko la asilimia 12 ikilinganishwa na mafuta on transit ya mwaka 2017. Kiasi cha mafuta ya diesel yaliyoingizwa kwa mwaka 2017 ni asilimia 1.3 ya wakati mafuta ambayo yaliingizwa mwaka 2018 yalikuwa asilimia 11.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwezi Julai 2018 bandari ya Mtwara ilianza kupokea mafuta kwa ajili ya matumizi ya ndani sambamba na bandari ya Dar es Salaam na Tanga. Kuanza kutumika tena kwa bandari hii kupokea mafuta kumeleta manufaa makubwa na unafuu wa bei ya upatikanaji wa mafuta katika mikoa ya Lindi na Mtwara na hata Ruvuma. Unafuu huu wa bei umetokana na kuondolewa kabisa kwa gharama za usafirishaji kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa hiyo. Mathalani, kwa mkoa wa Mtwara takriban shilingi 72 kwa lita zilizokuwa zinatumika kusafirisha mafuta kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara sasa zimeondolewa. Ajira na maendeleo ya rasilimali watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza majukumu ya wizara kwa ufanisi, baada ya kugawanywa kwa iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati iliandaa na kutekeleza muundo wake ambao umeidhinishwa mwezi Juni mwaka 2018. Ili kuongeza tija na motisha kwa wananchi, katika mwaka 2018-19 Wizara iliwapandisha vyeo watumishi 41 na kubadilisha kada iliyokodozesha ni watumishi watatu, lakini watumishi 18 walipata fursa ya ufadhili wa masomo kutoka serikali ya Jamhuri ya China. Aidha, Watanzania wengine 22 wanatarajiwa kwenda masomoni kupitia ufadhili wa serikali ya China mwaka 2019 na 20. Katika mwaka 2019 na 20, wizara inatarajia kubadilisha kada za watumishi wanne, kujaza nafasi 13 za uongozi na kuwapandisha vyeo watumishi 48. Ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Nishati inapenda kuwashukuru washirika wa maendeleo na nchi wa hisani ambao wameendelea kutoa michango yao katika kufanikisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali za wizara. Kwa niaba ya serikali, napenda kutambua mchango wa taasisi na mamlaka zifuatazo: Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia, Benki ya Ushirikiano wa Kimataifa, United Bank of Africa, Economic Development CDF, Mfuko wa Uendelezaji Joto Ardhi, pamoja na taasisi za mashirika pamoja na JICA. Aidha, napenda kushukuru pia Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya Canada pamoja na Marekani. Aidha, natoa shukurani kwa serikali za Uganda, Burundi, Canada, China, Finland, Iceland, Japan, Sweden, Ufaransa, Ujerumani, Norway, Korea Kusini, Misri, Rwanda na Zambia kwa ushirikiano wao katika kuendeleza sekta za nishati. Vile vile naishukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kwa ushirikiano katika masuala ya kikanda yanayohusu sekta hii. Kwa kipindi cha mwaka 2019 na 20, wizara itaendelea kushirikiana kwa karibu na washirika hawa kwa maendeleo na wengine kutekeleza kwa ajili ya miradi iliyopangwa kwa ushirikiano na nchi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge, kwa kunisaidia kwa kiasi kikubwa na kwa dhati kabisa katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, napenda kumshukuru Katibu Mkuu Dr. Hamisi Hassan Mwinyimvua kwa uchapakazi mahiri na ushirikiano unaonipa katika kutekeleza shughuli za serikali za kila siku. Vile vile nawashukuru makamishna, wakuu wa idara, wa vitengo, wenyekiti na wajumbe wa bodi za taasisi za wizara yetu, wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara yetu, watumishi wote kwa ujumla kwa ushirikiano wao na juhudi zao wanazofanya kwa ajili ya kufanikisha maendeleo katika sekta ya nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Chato kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo ya jimbo. Na waahidi kuwa sitawaangusha na nitaendelea kushirikiana nanyi katika kubuni mikakati mbalimbali ya kuendeleza shughuli za jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu tena nirudie hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Chato kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza shughuli za mbalimbali za maendeleo ya jimbo. Na waahidi kuwa sitawaangusha na nitaendelea kushirikiana nanyi katika kubuni mikakati mbalimbali ya shughuli za maendeleo ya jimbo. Naishukuru sana familia yangu ikiongozwa na mke wangu Mama Violet Kalemani pamoja na watoto wangu kwa kuendelea kuniombea na kuniunga mkono katika kutekeleza majukumu ya kitaifa. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya mwaka 2019 na 20 inalenga kutekeleza dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa inazalisha umeme wa kutosha, wa uhakika, unaotabirika na wenye gharama nafuu. Vile vile bajeti imelenga kuimarisha shughuli za utafutaji na biashara ya mafuta na gesi asilia kwa kuwezesha wananchi kunufaika na rasilimali hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20, Wizara ya Nishati inakadiria kutumia jumla ya shilingi trilioni 2.142 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.692 iliyotengwa mwaka 2018 na 19. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 26.6. Fedha nyingine za ndani ni pamoja na miradi ya maendeleo ambayo imetengewa kwa mwaka 2019 na 20 katika awamu tatu. Kwanza, shilingi trilioni 1.86 ambayo ni sawa na asilimia 95.1 ya bajeti yote ya ndani. Miradi hiyo ni mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji megawati 2115 ambao ni shilingi trilioni 1.443. Mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu shilingi bilioni 363.11 na mradi wa tatu ni mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi 1 extension megawati 185 shilingi bilioni 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 142 milioni 790 elfu na 309 kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo. Moja, Shilingi trilioni 2 bilioni 116 elfu milioni 454 elfu sawa na asilimia 98.8 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo za maendeleo, shilingi trilioni 1 bilioni 956 elfu milioni 372 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 160 milioni 82 elfu ni fedha za nje. Pili, shilingi bilioni 26 milioni 339 elfu 309 sawa na asilimia 1.2 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 milioni 25 milioni 821 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo, yani OC, na shilingi bilioni 11 bilioni 313 laki 8 na 80 elfu kwa ajili ya mishahara, yani PE, kwa watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena nitoe shukurani zangu za dhati kwako wewe, wenyeviti wa kamati za Bunge na waheshimiwa wabunge wote kwa jinsi ambavyo tunashirikiana katika kutekeleza shughuli za Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naomba sasa kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.